Anayo alama Mtume, anayo alama, anayo alama Mtume kati ya mabega, alipozaliwa Mtume na mama yake, miezi mitatu Mtume kasimama dede. Hivyo yani.
Huyo ndo Fadhil Fukhair Masanza. Lakini kwa nini umejitambulisha kwa kaswida hiyo na sio nyingine yoyote?
Ukimzungumzia Fadhili Masanza katika upande wa kaswida, tunazo kaswida nyingi sana, lakini nimependa kuitumia hiyo kwa sababu ni moja kati ya kaswida ambazo zimenitambulisha hasa upande wa kaskazini wa pwani. Lakini zipo kaswida nyingi ambazo nimefanya zimenitambulisha mazingira tofauti tofauti, hasa ukanda wa kaskazini ambako ndio kwetu nilipozaliwa huko Pareni Ugweno huko. Kaswida wengi tumetokea madrasa, tunawekwa safu za mbele katika kuitikia itikia, lakini bado nilikuwa sijaelewa nini dhamira. Mimi naona tumechaguliwa tu chuoni kama mstari wa mbele pale kuongoza kaswida, tunakuwa leaders wale, tunaongoza kaswida. Lakini baadaye sasa tulivyo maliza madrasa tukawa nyumbani. Nyumbani pale tukaasisi kikundi cha watu ambao wanatokea Ugweno, ambao wamekutana Dar. Tukasema tuform kitu ambacho kinaweza kikatengeneza ladha ya kule nyumbani Ugweno, lakini kikawa ni entertainment, burudani kwa watu wa Ugweno lakini wanaoishi Dar. Kwa hiyo tukawa tunaasisi vile vitu vya Ugweno, ikiwa ni dhamira ya kuienzi Ugweno na kuiasisi Ugweno na kuitangaza pia Ugweno. Kwa hiyo kaundwa nani kikundi pale, tukawa tunafanya fanya burudani, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa nimezaliwa Ugweno ndio, lakini makuzi yangu yote ni Dar, kwa sababu Ugweno nimetoka nikiwa na mwaka mmoja sijui. Nimefika hapa Dar, makuzi yangu Dar. Kwa hiyo nikawa sina ile format ya kule. Mimi nikawa ni Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapoenda kwenye shughuli na mazingira mbalimbali, mimi nikawa ni kusimama kwenye milango, tunasoma atiri kwa atiri atiri. Lakini kadri siku zinavyoenda wanavyoimba wale, na mimi nikaanza kumaster kile wanachokiimba ambacho kinafanana kule. Kwa baada ya kuwa nafanya fanya vile wanavyoimba, na mimi nafuatisha naimba, nafuatisha naimba, mwisho wa siku nikaanza kukubalika, watu wakawa wanapenda vile ninavyoimba, watu ambao tunapenda kwenye mashughuli. Kwa hiyo wanapotuona wengine wanaandaa sherehe zao, sasa mtu ana harusi lakini anafanyia kijijini kule Ugweno. Kwa hiyo wananitoa Dar, wananipeleka Ugweno. Kwenda naimba kwenye sherehe zao mbalimbali. Hapo ndo nikaona kumbe hichi kitu ambacho ni kitu ambacho ninacho nakiweza. Kwa hiyo ndo hapo nikagundua kumbe mimi naweza nikawa naimba imba. Kwa hiyo na albamu 4. Albamu ya kwanza kabisa inaitwa Sema ya Muhammad, albamu ya pili inaitwa Mgeni Mwema, albamu ya tatu inaitwa Dunia, na albamu ya nne ambayo ndio imetoka mwaka huu rasmi inaitwa Madina. Kwa hiyo kimjumuiko wa albamu hizo ni kaswida takriban 17. Lakini katika kaswida 17, kaswida zisizopungua 10 nimeimba mimi kama mwongozaji wa hizo kaswida. Soko la kaswida ni gumu kwa sababu bado watu hawajaelewa nini tunakusudia. Hawajaelewa tunamaanisha nini katika fani ya kaswida. Kwa sababu kaswida inatambulika, wengine wanajua, wengine ni kabisa mimi kwa masikio yangu nishawahi kusikia wanajua kabisa ni ibada. Yaani kufanya kaswida ni ibada. Kwa hiyo ukizungumzia soko kwenye ibada ni kitu tofauti kabisa, ni sawa. Kwa hiyo mtu hawezi kununua ibada. Sawa? Lakini ukizungumzia soko kama soko, kwa sababu ni kazi na ni fani, mtu ambaye anafanya pengine si kupata tu riziki, lakini ni kufanya apate pesa ili atengeneze kitu kilichokuwa kizuri zaidi, akiwa na dhamira pengine ya kuelimisha na kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo soko ni gumu la kati na kati, ila kikubwa tu mimi kwa upande wangu soko halikuwa gumu sana, ila kuwa kuna changamoto mpaka kufikia katika mazingira ya soko. Na nikikumbuka tu albamu yangu ya kwanza wakati nafanya ile ya Sema ya Muhammad, tulitengeneza audio, tukatengeneza audio kwa sababu tulikuwa tuna dhamira ya kupata pesa. Sitaki kuambia pesa kwa ajili ya kula kufanya, lakini tulikuwa tuna dhamira kupata pesa, pengine tufanye video, maana tulipotoka kwenye audio tufanye video, kwa sababu audio yenyewe tulipata support, watu walidhamini, tukasimamia, tukapata support, tukafanya kitu. Kwa hiyo tukiwa na dhamira ya kupata pesa, tukaandaa uzinduzi. Tukaandaa uzinduzi na kwa mkubwa sana, tufanyia Kibaha. Kwa industry ya kaswida ilivyo, tulifanikiwa kucollect watu wasiopungua 2000 maeneo ya Kibaha Pwani pale. Tukafanya uzinduzi, tukafanya mauzo, ikakubalika, tukaandaa video. Bahati nzuri tukapata mdhamini pia ambaye akasimamia video kuanzia mavazi, akalipia gharama za location na video pia. Tukafanya video.
Tulivyofanya mwanzo ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu kuliendea soko sasa, kwa sababu sisi kama sisi kwanza tulikuwa tofauti na watu wanaimba kaswida wengine. Yaani mfumo wetu wa uimbaji kaswida ulikuwa ni tofauti, kwa sababu watu kwenye uimbaji kaswida wengi wanaangalia zile naghmati, sijui makamu gani umepita, sijui rasiti, sijui sika, bayati, ajemi, kurdi na kadhalika. Sasa ilikuwa ngumu kueleweka hasa na waimbaji wenzetu. Na lakini baadaye kabisa kwenye soko tulivyohangaika kutafuta soko, tukaanza kusambaza, tukafanya uzinduzi mwingine tena mkoani, tukazindua zile album ya video, tukafanya mauzo, tukarudi tukagonga kopi kiasi, tukawa napeleka madukani jumla, kwa sababu nilifanikiwa kupeleka master Mwananchi kule, lakini kukawa kuna mzunguko, kwa sababu Mwananchi ndio mwanzo alikuwa anasambaza kaswida za kina Arafa, za kina Hafidh, Mwananchi Stores wale walikuwa wanasambaza, tukapeleka, lakini kukawa kuna mzunguko mwingi, mara unaenda unaambiwa hivi, unaambiwa hivi. Sasa kimsingi ilikuwa ni ngumu watu kuelewa kitu gani ambacho tunafanya, lakini sisi wenyewe tulifocus kwamba hiki tunachokifanya hatufanyi kwa mafanani, hatufanyi kwa waimbaji, tunafanya kwa jamii. Jamii ikipokea na ikaelewa, kwa sababu mtu ana kitu kizuri anachokifeel ni kile anachoweza kukifanya. Kwa mfano mimi leo nikiimba baba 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 hivyo tu, nikasema mtu baadaye akasikia baba naye akawa anaimba, atajikuta naye ana feel kile kitu, lakini kuangalia tu alafu huwezi hata kukifanya kile mtu anachokifanya, kwa unajikuta uelewe. Kwa hiyo tukatengeneza kitu ambacho ni chepesi, kinaimbwa na kila mtu, hiyo kidogo ikatusaidia. Tukapeleka sokoni, tukawa tunauzauza, wakati tunauza zile CD sasa wenyewe, kwa sababu zinaisha kopi kama 500, kama napeleka kwenye maduka mbalimbali, basi kile nikipeleka watu wanavyozipokea pale madukani, jamaa wakashawishika, ikabidi wanipigie simu, tukafanya mazungumzo, tukaingia mkataba, nikawauzia master. Nashukuru Mungu, mkataba nani, malipo yalikuwa mazuri tofauti na nilivyotarajia, kwa sababu ikafika mahali nikasema albamu hii, yani jinsi ilipofikia na kuchoka kusambaza vile, kutembeza wenyewe na nini, kupiga nani, nikasema nikitokea mtu akatoa hata 500,000 600,000 mimi nitachukua. Lakini by then wakaipenda wale, ilivyokubalika wakalipa pesa nyingi nzuri, pesa nzuri kwa kweli, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimetarajia. Kwa hiyo kimsingi kwenye soko na jinsi tulivyoanza was good, namshukuru Mungu. Tunaamini hata yani tunachoamini sisi, ukitokea kwenye video kaonekana, basi tayari ishakuwa video. Lakini pia tunakosea sehemu nyingine ya kuamini kila mtu anayeshika kamera kwamba yeye ni director au ni mtu mzuri. Hatujajua kuchagua production bora. Lakini yote kwa yote, gharama, tunakimbia gharama, tunakwepa gharama au tunashindwa kuhimili zile gharama za production. Yani hayo ndio matatizo makubwa, yani kuhimili gharama za production. Wapo ambao wanapenda vitu vizuri, nikiwemo mimi napenda sana vitu vizuri, lakini unakuta budget inafanyaje, inasumbua. Lakini pia kinachopelekea kusumbua kwa budget au kukwama ni kutokuwa na imani katika kile ambacho tunakifanya, kwa sababu hii soko la kaswida bado halijaeleweka sana, halijaeleweka kwa jamii, kwa sababu unaweza ukafikiria mimi leo nafanya album na invest kwenye video, natumia almost milioni 4 au 5. By then unapokuja kwenye uuzaji wa album, kama unategemea kuuza, unajikuta unakwenda kuuza album milioni 1, milioni 1.5, milioni, yani haifikii hata zile gharama za video, za production zile, haifikii hata nusu. Kwa mtu anaona let me simplify, anarahisisha mambo, maisha yanakwenda. Lakini kimsingi tuna kila sababu ya kufanya vitu vilikuwa vizuri. Sasa hivi ninathubutu kufanya kitu kilichokuwa kizuri, kwa sababu ukiangalia nilipoanzia kwenye videos na kadri ninavyo, yani ukiangalia albamu ya kwanza, ukiangalia albamu ya pili, albamu ya tatu mpaka albamu ya nne, kuna mabadiliko fulani hivi unayaona. Lakini sasa hivi kidogo kidogo watu wameshaanza kuelewa katika upande wa kaswida, hasa hata media mbalimbali. Sasa hivi tunaenda kwenye media, lakini unakuta changamoto kubwa kwenye media, wengine wanashindwa kuplay kazi zetu kulingana na quality ya kazi zetu. Sasa kwa kuwa watu wameshaanza kulitambua, mimi nilichojipanga kwanza, sasa hivi ninaandaa kaswida single ambayo nitaifanyia video soon kipindi hichi, yani Disemba hivi nitakuwa video imekamilika, video ambayo itakuwa na gharama, nashukuru, yani ni gharama kubwa kiasi, yani video ambayo haitapungua milioni 2-3, Yaani makadirio ya budget yako hivyo, na baadhi ya vitu tumeshaanza ku confirm kama locations ambayo tutafanyia, director ambaye atasimama kwenye hiyo kazi, lakini kwa sababu atakuwa madirector kama wawili hivi, mmoja wapo akiwa director wangu mzoefu ambaye anajua na kazi zangu ninazofanya, director Power, lakini pia tutakuwa na director mwingine, lakini pia vifaa mbalimbali, macameras na nini tumeshaviandaa. Kwa hiyo nimethubutu na nataka kufanya kitu cha tofauti kabisa katika maisha yangu ya kaswida haya ya nafikiri nimefanya kazi na maproducer wa tatu tofauti. Albamu ya kwanza nilifanya na producer Steve White. Albamu ya pili nikafanya na producer anaitwa Snake ambaye ana studio yake inaitwa Kukaya Records. Lakini pia albamu ya tatu nikarudi kufanya na Steve White. Albamu ya nne nikafanya na Steve White na producer Snake. Yani albamu ile wamefanya ma producer wawili tofauti yani. Lakini sasa hivi nafanya project na producer mwingine mpya ambaye ndo niko naye hapa, kama namuona kwa sababu nimenikuta katika mazingira ya studio, ndo tunakamilisha kamilisha hii kazi mpya ambaye ni anaitwa Mstaarabu Beats. Ndo mshikaji ambaye nafanya naye sasa hivi kwa sababu ni project ambayo naianza, na kwa kweli nimependa kwa sababu mazingira ambayo nimekuta yamenifurahisha, yameniridhisha. Tukajaribu kufanya kitu, lakini end of the day tukasema hapana, tukirasimisha tukifanya kitu. Kwa hiyo tumefanya kitu kimekuwa rasmi, ndio hichi ambacho kinakwenda kutrend kwenye. Nasema kwa upande wa kaswida, kwangu mimi itakuwa ndo the best video ever kwa mimi ambazo nilizowahi kufanya. Sitaki kucompete na mtu mwingine au na watu wengine. People will say, wenyewe wakishaona ndo watasema kwamba this is what na, lakini on my side itakuwa ni best video kuliko zote ambazo nimewahi kufanya kwa upande wa kwangu mimi binafsi. Kuna taasisi ambayo ipo inasimamia wasanii wa kaswida ambayo bado haijaimarika vizuri, iko katika michakato ya kuimarika, ambayo ni UWAKATA, Umoja wa Wanakaswida Tanzania. Ni taasisi ambayo na niko ndani yao, niko katika taasisi hiyo na tunaendelea kufanya mambo kupitia taasisi ile, na pia nashukuru sana uwepo wa UWAKATA kwangu umeweza kunisaidia baadhi ya mambo. Malengo ya UWAKATA ni mazuri sana, ni mazuri sana, lakini nafikiri time will tell, muda bado hujafika. Itafika mahali mazingira yenyewe yatajieleza, lakini kwa sasa hivi bado kidogo, japo ina mwanzo mzuri, na mwanzo mzuri kwa sababu imeanza kuonekana na imeanza kuonesha watu. Kuna watu ambao tulikuwa tufahamiane wenyewe kwa wenyewe kama wasanii, kukutana karibu, kubadilishana mawazo, kuangalia huyu ana idea gani, huyu ana focus nini katika industry ya kaswida. Lakini kupitia UWAKATA imetujoin together, then tukafanya baadhi ya mambo kama tamasha yale ambayo amepush baadhi ya wasanii ambao walikuwa hawajulikani wako chini, lakini wakainuka. Lakini pia sisi kama mimi binafsi, pamoja na status ndogo ambayo nilikuwa nayo, lakini naamini kupitia UWAKATA kuna watu wameongezeka katika mashabiki wangu, kwa sababu tulifanya event pale Al Haramain, event kubwa ambayo ili involve watu zaidi ya 1000 na lakini tukafanya event Mnazi Mmoja ambayo ime involve watu wasiopungua 4000, 5000, lakini tukafanya Benjamin watu 6000, 7000. Kwa hiyo tamaa yangu mimi katika maisha ya kazi ni kila siku ni kuongeza hata shabiki mmoja, lakini kupitia UWAKATA nimeweza kuongeza pengine mashabiki zaidi ya 2000 na kuendelea. Ila wapo baadhi ya wasanii ambao napenda utendaji wao wa kazi, yani hasa katika mfumo, namna ya uimbaji. Mfano tunapomzungumzia Said Musa Hurera, ni mtu ambaye napenda sana jinsi anavyoimba na jinsi anavyobadilika kulingana na mazingira kwenye upande wa live. Zungumzia kasida zake ambazo amerekodi, yani kasida mbili ndo at least nazielewa, sitazitaja, lakini kasida mbili at least ndo nazielewa, yani na feel kitu nilikuwa nazisikia. Lakini upande wa live anapofanya sehemu imefika mazingira anahitaji mtu wa kuimba hivi, Hurera anabadilika, anaimba hivi, kirudi hivi. Kwa hiyo na appreciate sana. Ila msanii ambaye namkubali, yani namkubali tu kutoka moyoni, Ahmad Shauki, namkubali sana. Na ni moja kati ya watu ambao wanakubali kwa sababu ni mtu ambaye unaona hustling yake katika kutengeneza mafanikio ya sanaa yake au ya fani yake. Ni kitu ambacho kinanifanya nimkubali sana. Ni mtu ambaye Kuna kitu ambacho unaona anakitafuta na anakiendea. Siku akikifikia akakipata, utasema yes, huyu ni mtu ambaye yule nikaona na mrespect sana mshikaji. Wasanii ili tuweze kufanikiwa, kwanza wenyewe tupendane, tukubaliane, tupendane, tuheshimiane kwa kila kitu ambacho mwenzako anafanya. Jaribu kumheshimu mtu kile anachokifanya kwa kujua kwake. Wapo wasanii ambao wanabeza watu kwamba fulani hamna kitu hajui, lakini then hebu mtazame yeye mwenyewe amefanya nini katika industry hii ya nini, jamii inamtambua wapi au ni nani anamtambua katika kile. Kwa hiyo zile chuki zake tu pengine zinapelekea kufunga baadhi ya mambo. Kwa hiyo tunafeli kufanikiwa kwa sababu kwanza hatuna mapenzi ya kweli baina yetu sisi kwa sisi. Tunaimbana, tunasemana, lakini pia kuthubutu kufanya vitu bora. Watu bado yani tunafanya vitu, unaweza kuwa mwimbaji mzuri lakini ukaamini katika kuimba kwako kwamba yani hata ni mimi bila studio kali naweza nikafanya kitu kizuri mradi tu mic ipokee na nini. No. Yani uimbaji mzuri unaambatana na studio nzuri na producer mzuri, lakini pia video nzuri, watu wawekeze. Sasa hivi tuwekeze kwa sababu fursa zipo. Mwanzo tulikuwa tunahangaika kwamba mpaka ukikamilisha uuze CD yako ndio unaweza ukapata pesa ukafanya return, lakini sasa hivi kuna mitandao hii ya YouTube, kuna hizi Boomplay, tuna Mikito, tuna vitu kibao ambavyo vinasupport fani zetu hizi na wengi wameshaanza kuelewa. Kwa hiyo kupitia YouTube unaweza uka-upload video zako ukapata viewers na ukaingiza pesa nyingi kuliko hata kwenda kuuza album. Kwa hiyo video moja inaweza kukulipa zaidi ya album ambayo ulikuwa unaenda kuuza milioni 2 au milioni 3 au milioni 1. Sawa? Video moja inaweza kukupa pesa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo watu tuache ule uzamani, tuingie katika modern sasa hivi. Nashukuru Mungu, mazingira ya malezi na makuzi na familia ambayo nimezaliwa ni familia ambayo ina asili ya hivi vitu, hata kama si katika hali ile, lakini babu zetu kina Masanza, hizi ndo zilikuwa harakati zao kubwa sana za kumadhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni watu ambao walieneza dini katika wilaya ya Mwanga na tarafa ya Ugweno. Ni wazee ambao walipigana kuhakikisha dini inasimama kule, lakini pia mifumo ambayo walitumia ni hii ya maulidi na kaswida mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa waimbaji kaswida, walikuwa wapiga madufu katika enzi zile. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tumekirithi kutoka kwa babu zetu, mimi binafsi. Kwa hiyo sitashangaa kesho na kesho kutwa Faridi akawa mrithi au Fahmud katika watoto zangu akawa warithi, lakini ambaye nimemtazamia kwa sasa hivi kulingana na umri wake na kitu ambacho anakifanya, nahisi anaweza kama Mungu atajalia nitaendelea kumsimamia kama nilivyotarajia, basi anaweza akawa mtu mmoja mkubwa sana katika fani ambaye ni kijana wangu mwenyewe uzaa Farid Fadhil Masanza, ambaye sasa hivi kama sasa hivi ninavyozungumza hapa tayari ana kasida yake moja single inaitwa Fanya Hisab. Ni kasida ambayo imefanya vizuri, imepokelewa vizuri japo kwa muda mfupi, imepokelewa vizuri, jamii imemuelewa. Lakini pia ana kasida yake ya pili ambayo inaiandaa inaitwa Mzalendo ni Shujaa. Lakini zipo project nyingi ambazo naziandaa kwa ajili yake, na video yake pia iko njiani. Wakati nakamilisha video yangu pia tunamalizia tayari, budget imeshakamilika ya video ya kwangu pamoja na ya Farid. Fadhil Masanza ni mume halali wa ukhti Farhat, mke mmoja na watoto wawili, Farid na Fahmud. Familia iliyojaliwa kuwa na F za kutosha, kwa sababu ukiniangalia mimi baba yao anaitwa Fadhil, babu yao anaitwa Fukhair, mama yao anaitwa Farhat, lakini wanangu wanaitwa Farid na Fahmud, alhamdulillah. Ila katika safari ya sanaa na safari yani mfumo wa kibiashara na sanaa, lazima kuwe na changamoto mbalimbali ambazo zinazojitokeza. Kwa mfano kama tayari ukishakuwa mshereheshaji, mshereheshaji si maana kupiga kelele au kuchekesha watu au kufurahisha watu tu, bali ni mtu ambaye unaelimisha jamii, unaikosoa jamii, lakini pia unahamasisha, lakini pia unashauri. Lakini ni vitu vingi sana vinasimama unaposimama mtu kama wewe, kama msanii, lakini pia mshereheshaji mkuu. Kwa hiyo wahitaji wa huduma ni wengi zaidi, wahitaji wa huduma wanakuwa ni wengi, lakini mtu anapokuwa na tatizo huwa angalii muda gani mimi nimepata tatizo. Muda alopata tatizo anakutafuta muda ule ule ili tatizo lake liwe solved. Kwa hiyo unaweza kukuta unapigiwa simu saa 6 usiku, saa 7, saa 8, mtu kishakuwa na tatizo lake anajua tatizo langu fulani anaweza akalisolve. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini nachomshukuru Mungu ni changamoto ambayo tayari imeshapata solution kulingana na Na familia, mke, familia yangu, wazazi wangu wanatambua kitu ambacho nachokifanya na niliweka wazi, hasa mke wangu nilimweka wazi mapema sana juu ya kazi ambazo nazifanya zina changamoto fulani. Na namshukuru Mungu ananisupport sana katika hili na ametokea kuwa ni muelewa katika anayofanya, ndio kitu kikubwa ambacho kinanifanya nimpende na nizidi kumpenda zaidi na nisiwazi kitu kingine, kwa sababu ananiheshimu sana, ananiheshimu sana. Yaani mpaka ile heshima kwangu inakuwa ni kidhibiti cha mimi kutokufanya jambo lolote. Napofikiria kufanya jambo lolote pengine baya, nikivuta taswira ile heshima na care anayonipa Mama Farid, kwa najikuta naachana kabisa na ile, yani mpaka naogopa yani kwamba what if kama yeye ndo anafanya au jinsi hivi anavyoheshimu au akijua kwamba kuniamini kwake kule afu mimi nafanya hivi, how comes? So najikuta I'm respect for sure. Kama ananitazama sasa hivi nampenda sana mke wangu. Yaani mimi ni mbovu sana wa wali haragwe. Wali haragwe la nazi, alafu kusisahaulike kachumbari. Kachumbari ambayo inatiwa na pilipili, pilipili kidogo. Basi wallahi mimi dhaifu hali. Wewe pika nyama roast mapochopocho, lakini weka haragwe wali, alafu weka kachumbari kidogo. Mashallah. Otherwise maeneo ya nje napenda sana nyama choma. Nyama choma, kuku choma, nyama choma. Best food. Lakini nikiwa nyumbani haswa chakula kile cha wali haragwe, my best food. Mtazamaji wa Thamarat TV, shabiki wa Fadhil Masanza, nimwambie tu 2017 na miaka mingine yote iliyopita ilikuwa ni miaka ya changamoto kwangu. Utendaji rasmi unaanza 2018, ambayo 2018 ndio hii tunaingia, na tutaingia vizuri na hii kasida mpya ambayo nakuja nayo, ambayo itafanywa katika sijui nielezeje, yani I wish kila mtu yani itakapotoka yani a comment yeye jinsi anavyoona, kwa sababu comment zangu zimepitiliza ubora, unaelewa? Lakini pia na asichelewe, ili awe miongoni mwa wa kwanza kuipata. Anaweza kunipata kupitia YouTube channel yangu ya Ustadh Masanza. Andika Ustadh Masanza, atanipata na subscribe pale, kwa sababu soon itakapotoka Disemba atakuwa wa mwanzo kuipata na yeye atakuwa msimulizi na mwakilishi kwa watu wengine. Lakini pia kupitia mitandao ya kijamii unaweza kunipata kwenye akaunti zangu za Facebook, unaweza kuandika MC Masanza ukanipata. Lakini pia akaunti ya Instagram MC Masanza, YouTube ndo kama hivyo Ustadh Fadhil Masanza, mambo ndo kama mazuri kabisa.
Ila tunachokusihi usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia comment, like, sababu comment yako pia itaweza kutusaidia kuweza kuboresha vipindi vyetu na chochote kile ambacho tunakiweka ndani ya Thamarat TV. Tunapatikana Facebook kama Thamarat TV, YouTube Thamarat TV, lakini pia Instagram tunapatikana kama Thamarat TV. Hadi wakati mwingine, endelea kuitazama Thamarat TV. Thamarat TV, the heart of Islam.